Jumatatu ya tarehe 28 mwezi Julai mwaka ni wa 2025. Popote ulipo mtazamaji, natumai kwamba Jumatatu yako imekwendea vema. Ni fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe jioni ya leo kwenye taarifa zetu za Upeo wa TV47. Kama kawaida, kapu letu la habari limejaa taarifa kemkem, lakini kwanza kabisa ni yaliyomo. Afisa Klinzy Baraza anayekabiliwa na tuhuma za kumuua kwa risasi mchuuzi Boniface Kariuki wakati wa maandamano ya Gen Z amekana mashtaka ya mauaji. Mwili wa mwanamke anayedaiwa kuwa kahaba wapatikana katika chumba cha hoteli jijini Nakuru, polisi wakianzisha msako wa mteja wake aliyeripotiwa kutoweka.
Wenye iko ni wenye hiyo hoteli Umoja watuambie hiyo room nani alibook kitu ya kwanza. Ka huyo mwanamume mwenye alibook hii room watuambie details zake ni nani, ID number.
Na waziri wa afya Aden Duale aagiza hospitali zote kuu nchini kukagua mifumo yao ya usalama na kuboresha kamera za CCTV kufuatia mauaji mawili ya kutatanisha katika hospitali ya Kenyatta.
And on that note, I have directed all national referral hospitals to immediately conduct audits of their emergency response system, an audit of their security protocols, an audit of the patient monitoring and profiling.
Mtazamaji, sasa imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Walter Juma. Klinzy Baraza, afisa wa polisi anayeshutumiwa kumpiga risasi marehemu Boniface Kariuki aliyeuawa akiuza barakoa jijini Nairobi wakati wa maandamano, amefikishwa katika mahakama ya Milimani kwa mashtaka ya mauaji, na kama anavyoarifu Quinto Wafula, Baraza amekanusha mashtaka dhidi yake. Mahakama sasa ikitarajia kusikiza kesi hiyo tena tarehe 19 Agosti.
Baada ya hakimu Kimondo Kanyi kuamrisha kuwa mshukiwa mkuu katika mauaji ya muuzaji wa barakoa marehemu Boniface Kariuki afanyiwe vipimo vya akili kwanza ili kuthibitisha iwapo yuko katika hali shwari ya kusomewa mashtaka, mapema leo Klinzy Baraza alifikishwa tena kizimbani baada ya wakili Vincent Monda kuhakikishia hakimu kuwa mshukiwa alikuwa sawa.
Republic versus Klinzy Baraza Masinde.
Akiwa katika mahakama ya Milimani mbele ya hakimu Kanyi Kimondo, Baraza alikanusha mashtaka dhidi yake, wakili wake Felix Keitoni akiomba mahakama kumwachilia mteja wake kwa dhamana. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo.
County murdered Boniface Kariuki Mwangi. Is that true or not true?
Hakimu Kanyi ameelekeza wakili wa Baraza kutuma maombi rasmi kwa mkuu wa mashtaka ya umma ya kutaka dhamana chini ya siku 7, kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tena tarehe 19 Agosti, ambapo koti itaamua iwapo mshukiwa atapewa dhamana au la. Wakili wa waathiriwa pia alipatiwa siku 7 kuwasilisha majibu yao ya kupinga kuachiliwa kwa Baraza.
The victims have a right to participate in the trial, but subject, of course, to the guidelines or any limitations that may be imposed by the trial court. As to who will have a right to speak for the victims, we shall cross that bridge.
Quinto Wafula, TV47.
Asante sana Quinto Wafula kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, shule ya upili ya Nairobi Road imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia maandamano ya wanafunzi mapema leo baada ya kifo cha mwanafunzi wa kidato cha nne anayejulikana kama Peter Kaembe na aliyefariki kwa njia tatanishi mita chache tu kutoka shuleni humo. Maafisa wa usalama sasa wameanzisha uchunguzi kubaini kilichosababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Mwanahabari wetu Robert Gakure na uketo wa taarifa hiyo.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Nairobi Road mjini Nakuru walianzisha maandamano mapema hii leo baada ya kifo cha mwanafunzi wa kidato cha 4 anayejulikana kama Peter Kaembe na aliyefariki kwa njia tatanishi mita chache kutoka shule hiyo. Inasemekana kuwa asubuhi ya leo wanafunzi walijaribu kuandamana hadi shule ya upili ya Menengai wakidai kundi la wanafunzi kutoka shule hiyo ndilo lililosababisha kifo cha Kaembe, ila maandamano yakakatizwa na maafisa wa polisi pamoja na wadau wa elimu.
Gongo la gari hapa mahali paitwa Florex wakati alikuwa anavuka barabara, na gari ya mgonga ikamchukua na ikampeleka hospitali PGH na ameaga akitibiwa.
Kulingana na walioshuhudia, vurugu zilianza siku ya Ijumaa jioni wiki iliyopita mbele ya lango la shule, ikisemekana mwanafunzi huyo alisukumwa barabarani na kugongwa na gari lililokuwa likiendeshwa kwa kasi pale alipofariki akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru Teaching and Referral.
Walianza kutandikiana hapa, ni kama wako na gang mbili ya shule mbili tofauti na shule ingine.
Wakikutana wanazozana wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo fujo ilianza hapa. Sababu ya CCTV walitoka wakaenda huko kwa barabara. Kwa hivyo walikutana na watoto wengine wa Menengai Secondary, mzozo ikaanza hapo na kuanza kupigana.
Aidha, wanafunzi wanadai kuwa Kaembe alipigwa na kifaa kizito butu kichwani, huku uongozi wa shule ukisisitiza kuwa aligongwa na gari. Kauli hizi zinazokinzana zikizua taharuki miongoni mwa wazazi na jamii kwa jumla.
Inasemekana kwamba wanafunzi wale ambao walikuwa pale kuna vile waliona na macho yao, lakini kile ambacho principal alisema ameripoti ikakuwa ni tatanishi.
Kamanda wa polisi Nakuru Mashariki amethibitisha kisa hiki na kusema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini chanzo halisi cha kifo hicho, huku shule hii ikisalia kufungwa kwa muda usiojulikana.
Investigation is underway and I hope the results will come out. Let the student be patient for the police to follow the case and the perpetrator will be arrested and brought before court.
Robert Gakure, TV47.
Na haya yakijiri, mwanamke mmoja amepatikana amefariki katika chumba cha kulala cha Umoja jijini Nakuru, na kwa mujibu waliomtambua na waliodai kumjua mwanamke huyo kwa jina lake la matani la Zuchu na ambaye hutoa huduma za mapenzi, alionekana mara ya mwisho jana jioni akiburudika na mwanaume kwenye klabu moja jijini Nakuru. Mike Chalo anaarifu zaidi.
Kilikuwa ni kihoja na kiroja. Wahudumu wao wa kutoa huduma za nipe nikupe wakifurika kwenye chumba cha malazi cha Umoja katikati ya jiji la Nakuru. Kwa uchungu na huzuni, walighadhabishwa na kifo cha mwenzao aliyemtambua kwa jina Zuchu baada ya mwili wake kupatikana kwenye chumba hiki nambari 6 leo mchana.
Mlango imesukumwa ikafunguka, tuka confirm kumbe kuna mtu amekufa. Kurudi kuangalia ni msichana mwenye anajulikana wa hapa town, sex worker hapa town.
Kwa mujibu wao, Zuchu alionekana mara ya mwisho jana usiku kwenye klabu moja jijini humo akiburudika na jamaa mmoja.
Huyu madam tulikuwa naye jana hapa klabu inaitwa Garage. Kuna jamaa alikuja na akatubaia mzinga, akabai mzinga ya kwanza na akabai ya pili na akabai ya tatu. Haya, huu dem akabaiwa cup aina ya Guinness. Sisi tukaridhika, yeye akahama, sisi tukaondoka, tukamwacha. Jamaa mwenye alimbaia cup ya mwisho ndio walikuja naye hapa.
Aidha, wanaotaka usimamizi wa vyumba hivyo kutoa taarifa kuhusu kifo chake, kwani kwa kawaida huwa wapeani vyumba kwa wanawake, ila chumba hicho kilichokuwa na mwili wa Zuchu kulikuwa na risiti kwa jina Masi.
Hapa hatupewagi room, hapa hatupewagi room ya kulala. Room inapewa kwa wanaume peke yake.
So kitu yenye iko ni wenye hiyo hoteli Umoja watuambie hiyo room nani alibook kitu ya kwanza. Ka wewe mwanamume mwenye alibook hii room watuambie details zake ni nani, ID number.
Mwili ulipelekwa katika chumba cha wafu cha kaunti ya Nakuru huku stakabadhi zake zikichukuliwa na maafisa wa DCI ili kufanikisha uchunguzi. Mike Chalo, TV47.
Na onyo kali imetolewa kwa wahusika wanaoendeleza biashara ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na pombe haramu nchini, huku waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akisema serikali haitawasaza wale wote wanaohusishwa na biashara hiyo haramu nchini. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Leo ilikuwa zamu ya kaunti ya Trans Nzoia kuandaa vikao vya jukwaa la kiusalama nchini, huku waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akiongoza shughuli hiyo. Huku kaunti ya Trans Nzoia ikitajwa kuongoza kwenye matumizi makubwa ya mihadarati na pombe haramu nchini, serikali sasa imesema kuwa haitapunguza juhudi katika kampeni dhidi ya matumizi hayo.
This business is thriving because the smugglers and the traders and the distributors of drugs are actually having full protection of police officers. And I have, including our Ngao officers, that is assistant chiefs and chiefs. This is destroying our children and we cannot allow it.
Idara ya usalama ikionekana kulaumiwa pakubwa katika vita dhidi ya matumizi haya, Waziri Murkomen ametoa onyo kali kwa maafisa watakaopatikana wakishirikiana na wahusika kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwamo kuachishwa kazi mara moja.
We have admitted from our security sector that some of our officers are culpable and we will be dealing with them immediately, and we are not transferring anybody. They will be receiving their dismissal letters as they go through their court processes to answer why they are facilitating smuggling of drugs and the distribution of drugs and alcohol.
Vilevile Murkomen amesema kitengo kinachojumuisha maafisa wakuu katika idara ya polisi kimewekwa tayari katika kufanikisha uchunguzi ikiwemo kuwanasa washukiwa wa biashara ya mihadarati na pombe haramu.
We have agreed as a security team that the Inspector General of Police will send a special team from the national government, from the national level, from Nairobi, from the headquarters, to come and do a sting operation here until we get rid of all the networks that are perpetuating drugs and alcohol in Trans Nzoia County.
Haya yanajiri huku mamlaka ya NACADA nchini ikifaulu kunasa magunia mawili ya bangi katika operesheni kali usiku wa kuamkia leo katika eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana Isaac Famba kwa taarifa hiyo. Na baadhi ya wanachama wa chama cha ODM sasa wanashutumu mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC Erastus Ethekon kwa kumteua Harold Kimuge Kipchumba kuwa mbunge mteule wa ODM anayechukua nafasi ya Waziri John Mbadi. Wakizungumza katika makao makuu ya chama cha ODM hapa jijini Nairobi hii leo, wanachama hao wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa vijana wa ODM John Ketora wamesema maamuzi ya Ethekon yalienda kinyume na matakwa na matarajio ya chama hicho ambacho kilipaniwa kumteua Ketora kama mbunge mteule. Katika notisi maalum ya gazeti la serikali ya Julai 22, mwenyekiti wa IEBC Ethekon alitangaza kwamba viti maalum 10 vimehamishwa kufuatia kujiuzulu na kuaga kwa wanachama walioteuliwa hapo awali.
His first election, we are here contesting it, that he went in the disregard of the law and in total disregard of the instruction of the party by nominating an individual who is a dormant and inactive member of this party. And the party ODM made his proposal not once, not twice. And here with me is a duly well-signed letter by this party nominating me to that position. And he totally disregarded this communication. He has no respect to this party. And you know, once that such a list is submitted, there is always need to verify, because politics is dynamic.
We cannot replace a worker with a disability while disability is being represented in the parliament. We are being unfair To the workers, because disabilities are being represented in the parliament. Now the workers lost one, not losing, but one of the workers was appointed by the government. So what I'm saying is that that's being unfair to the youth.
Tuzamie masuala ya afya sasa, na katika hatua ya kurejesha imani ya umma katika sekta ya afya na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa ujumla, Waziri wa Afya Aden Duale amezuru hospitali ya kitaifa ya Kenyatta hii leo, siku chache tu baada ya msururu wa vifo vya kutatanisha vya wagonjwa kushuhudiwa katika hospitali hiyo, hali ambayo imeibua hofu na maswali mengi kutoka kwa wananchi. Mwanahabari wetu Peter Onsare anaripoti zaidi.
Ziara ya Duale ilijiri huku hofu, maswali kuhusu hali ya usalama na vilio vya familia zilizopoteza wapendwa wao katika mazingira yenye utata vikiendelea.
At the Kenyatta Hospital that led to the untimely and deeply regrettable death of Mr. Edward Maingi Ndegwa. And on behalf of the Ministry of Health, I really want to extend my condolences to Mr. Edward's family and loved ones.
Akizungumza na waandishi wa habari nje ya hospitali hiyo ya kitaifa, Duale alieleza masikitiko yake kwa familia zilizoathirika, akisisitiza kuwa serikali haitokubali hali hiyo kuendelea.
And I'm sure the leadership of the criminal justice system will offer them justice.
Duale ameahidi mabadiliko makubwa na ya haraka katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, ikiwemo upanuzi wa mtandao wa kamera za CCTV, mafunzo kwa maafisa wa usalama kuhusu tathmini ya vitisho na kuboreshwa kwa njia za kuwasilisha malalamiko pamoja na upatikanaji wa majibu kwa haraka. Haya ni miongoni mwa hatua mpya zilizochukuliwa ili kuimarisha usalama na huduma kwa wananchi.
And on that, I have instructed hospitals to work closely with the Ministry of Interior, our chiefs, and community leaders, so that together we can trace families and arrange this dignified discharge and place those who cannot be reintegrated into care institutions across our country.
Vilevile, taratibu mpya zimewekwa kwa ajili ya kuwaleta wagonjwa hospitalini, ambapo taarifa muhimu kama vitambulisho na nambari za usajili wa magari zitakusanywa kwa uangalifu kwa madhumuni ya usalama na ufuatiliaji.
To our healthcare workers who are working in our referral hospitals, you are the backbone of our system. I urge you to renew your commitment to the oath of service. Treat every patient with urgency, dignity, and empathy.
Je, hatua zilizotangazwa zitarejesha imani ya wananchi? Macho yote sasa yameelekezwa kwa Wizara ya Afya na usimamizi wa hospitali ya kitaifa. Peter Onsare nikiripotia runinga ya TV47, Nairobi.
Mtazamaji, hospitali ya taifa ya Kenyatta tena iko katika mwanga wa umma baada ya madai ya upuuzaji wa kimatibabu kuzuka. Susan Wanjira, mama yake Jian Wangari aliyekuwa na mwaka mmoja na aliyefariki Jumamosi iliyopita hospitali humo, anawalaumu wauguzi wa hospitali hii kwa kumpuuza binti yake aliyehitaji huduma za haraka za matibabu. Sasa anasubiri matokeo ya upasuaji wa maiti uliofanyika leo, akidai haki kwa kifo cha mtoto wake.
Susan Wanjira ni mama aliyejawa na huzuni. Binti yake wa mwaka mmoja Jian Wangari alifariki hapa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Wanjira anawalaumu wauguzi wa hospitali hii kubwa ya rufaa kwa kupuuza mahitaji ya kimatibabu ya mwanawe.
Alikuwa anakaa kutapika, anakaa kutoa choo haitoki, nikamleta hospitali on Saturday.
Mnamo tarehe 19 Julai, Susan alimleta binti yake Jian hospitalini kufuatia dharura ya kiafya, lakini wakalazimika kusubiri kwa muda mrefu katika sehemu ya watoto.
Uchunguzi wa kwanza wa kimatibabu ukifanyika karibu masaa 6 baada yao kuwasili.
Saa 8 ndio alionekana na daktari, wakasema ati nifanye x-ray na nifanye ultrasound ndio mtoto aanze kutibiwa. Nikifanyiwa hiyo process yote, mtoto alianza kutibiwa saa 3 ya usiku.
Lakini licha ya daktari kuridhia mwanawe kulazwa, Susan anasema hospitali haikuweza kumpa binti yake malazi. Badala yake, baada ya karibu masaa 18, Jian aliwekwa chumbani ambako alilazimika kutumia kitanda kimoja na mgonjwa mwingine.
Kupelekwa ward, nikakuwa naona mtoto wangu ako worse kuliko venye alikuwa mbeleni. Nikaanza kuita manurses wakuje wamuattendie, but hakuna response walikuwa wanafanya. Walikuwa wananiambia mama, mtoto ako sawa. Until ikafika 6 nikiwaitanga, bado mtoto bado alikuwa worse kuliko venye alikuwa. Nikiwapelekea mtoto kwa desk, mtoto akafariki akiwa kwa mikono yangu.
Kwa sasa Susan Wanjira bado anaomboleza msiba huu akisubiri uwajibikaji na haki baada ya kuwasilisha malalamishi yake rasmi.
File the complaint, useme hivi na hivi na hivi, na kama uko na majina ya madaktari unasema.
Upasuaji wa maiti umefanyika hii leo. Hata hivyo, Susan anasema bado hajapokea taarifa rasmi kutoka kwa daktari wa upasuaji kuhusu chanzo cha kifo cha mtoto wake. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Tuachane na hayo ya Kenyatta, sasa tuangazie mengine, na ni kwamba baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani leo Jumatatu wamepeleka malalamishi yao ya ushahidi wao kwenye mamlaka ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi nchini IPOA kuhusu madai ya uvamizi wa maafisa wa ndani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua siku ya Jumapili katika kaunti ya Murang'a na kutaka hatua za kisheria kuchukuliwa haraka kwa wahusika. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak amehudhuria kikao hicho na hii hapa ni taarifa yake.
Haya ni magari ya wandani waliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa chama cha DCP. Magari haya yanadaiwa kuvamiwa na polisi eneo la Ngonda, Murang'a. Siku ya Jumapili, eneo la Ngonda, kaunti ya Murang'a, wafuasi wa Rigathi Gachagua walikabiliana na maafisa wa polisi walipozuia kuendelea na safari yao ya kuwahutubia wenyeji wa Murang'a. Hapa ndipo kizaazaa kikazuka na kusababisha uharibifu huu wa magari na watu wawili kudaiwa kujeruhiwa na maafisa hawa wa polisi. Kutokana na hali hii ya sintofahamu, mapema siku ya Jumatatu, baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa na mawakili wao wamefululiza hadi kwenye afisi hizi za mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi nchini IPOA kupiga ripoti na kupeleka ushahidi wao wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa kwa wahusika.
This particular set of clients, they requested me that I accompany them to this meeting because, as you have remarked yourself, the issues being raised are absolutely important.
Into their vehicles. As we speak, the bullets are within those vehicles. Through your guidance and the expertise that will oversee the ballistics, we would be handing over this to you for purposes of investigations.
Akithibitisha kupokea malalamishi haya, mwenyekiti wa IPOA Ahmed Isaac Hassan amewahakikishia viongozi hao kuwa uchunguzi utafanyika na kubaini mbivu na mbichi.
As IPOA, we deal with complaints from members of the public against the police force, and we do this by upon receiving a complaint in writing from a complainant, or on our own motion, or when it becomes a matter of public interest.
Viongozi hao wamedai kuwa maisha yao sasa yamo hatarini kutokana na msimamo wao mkali wa kukosoa serikali kila mara na kutaka vyombo husika kuingilia kati kuwapa ulinzi.
10 of us in one car because we were lumped together when they were now the policemen were now throwing bullets right, left, center. So all of us were bundled in one car, and that is how maybe some of us survived.
Haya yakijiri, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiwa kwenye ziara yake nchini Marekani tayari amekashifu uvamizi huo na kumshutumu mwakilishi wa kike wa Murang'a kufadhili purukushani hiyo eneo la Ngonda.
In Kigumo, and the women rep for Murang'a had mobilized Gangs from the outlawed criminal gang backed by police and attacked those leaders.
Madai haya sasa yako chini ya IPOA. Wafanye uchunguzi wao na sheria kuchukua mkondo wake ili haki ipatikane kwa waathiriwa. Sasa magari haya yatasalia chini ya uangalizi wa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi nchini Kenya, IPOA, ili kuweza kubaini madai ya wabunge hawa. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Na watu wawili wanaodhaniwa kuwa majambazi wameuliwa kwa hasira za wananchi baada ya kuvamia nyumba za wakazi katika mtaa wa Kondele, eneo la Kawosh. Kwa mujibu wa OCPD wa Kisumu Central, ni kwamba majambazi watano waliowavamia nyumba ya Duncan Moseti Oyego saa 10:07 asubuhi waliiba runinga ya LG na kadi mbili za ATM, simu ya Samsung na viatu. Miili yao imehifadhiwa katika chumba cha wafu cha Jaramogi Odinga, Kisumu.
After we received information, our officers reacted and responded fast. And unfortunately, two of the thugs were cornered by the residents. It is believed that three others, it was a gang of five and three others, managed to escape, but which we are pursuing. The bodies of the deceased have been taken to the Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mortuary, where they are pending identification and autopsy to determine the cause of death. We have team working in secret. We have special teams, quick reaction teams. So I wish to assure them that we are always there for them. It is sometimes unfortunate that where police are, these things do not occur, so they just occur by chance.
Na jukwaa la biashara mitandaoni Hali Connect limelipa bili za akina mama wachanga sita waliokuwa wamelazwa katika hospitali ya Mama Lucy kwa kushindwa kumudu gharama za matibabu. Hali Connect pia imewapa vifaa vya kibinafsi kwa ajili ya watoto wao ili kuwasaidia kuanza maisha ya uzazi. Uongozi wa hospitali ya umma hospitali ya Mama Lucy umesema hatua hiyo imesaidia kupunguza msongamano na kutoa nafasi kwa wagonjwa wengine kupata huduma.
Hali Connect have visited Mama Lucy Kibaki Hospital. They have come and paid hospital bills for teenage mothers. And these teenage mothers are 16 years old, 17, 19, 18. They have babies, but they do not have a way to get back home because the bill has accumulated and they can't afford to pay. Please remember, the kind of patients we receive here live below the dollar a day. And so you can imagine a hospital bill if they are not covered under SHA.
Nimekaa almost one week nikiwa discharge, sina bill, ikakuwa ngori hizo vitu zote, but watu wa Hari Connect wamekuja, wametulipia bill, wametupe mazawadi. We are so happy.
Nashukuru Hali Connect kutusaidia kutoka huku juu wametuletea gifts na wametufanyia kitu kubwa sana yenye hatukuwa tuna imagine, hatukuwa tuna expect. Lakini kwa nguvu za Mungu tuko nadhani tutalala huku, lakini hatutalala, na tunawashukuru sana, na huku mwende mbarikiwe, hiyo kazi pia igrow.
Wakati tunapata biashara kama sisi wanabiashara, tuna prefer sana kurudisha mkono kwa society, and that's why tumeamua tukuje hapa tushirikiane na hawa mama zetu ambao wameshindwa kuenda nyumbani, tuwapatie kidogo ile tulicho nacho kama Hali Connect, at least tuwaunganishe na familia zao.
Na baadhi ya viongozi wa chama cha PNU sasa wanaitaka serikali ya Kenya Kwanza kuipa elimu kipaumbele katika ajenda yake ya maendeleo ili kuboresha sekta hiyo inayokisiwa kudorora baada ya kupunguzwa kwa fedha za ufadhili wa elimu. Wakizungumza hapa jijini Nairobi hii leo, viongozi hao wametoa wito kwa Rais Ruto kudumisha mafanikio aliyorithi kutoka kwa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta bila kuondoa wala kuongeza miradi iliyoonekana kufanikisha elimu ya wanafunzi nchini. Kwenye taarifa yao, bajeti ya elimu ya bure Wa mwaka wa kifedha wa 2025-2026 imepunguzwa kutoka shilingi bilioni 9.1 hadi bilioni 7, huku donda sugu la ufisadi likizidi kutatiza maendeleo ya elimu nchini.
A failure in education, unlike everything else that this government is failing at, will be the government's Waterloo moment. So in light of the foregoing, we demand an immediate shift in the government's priority to scale up education in Kenya as the cornerstone of our nation's development. If unable, and I repeat, if unable, we call on the president to simply maintain the gains he inherited from Uhuru Kenyatta regime, and we shall do the rest when the opposition takes over power.
All the respect, if you cannot achieve anything of all the things that you promised Kenyans, we want you to maintain the education the way you found it. The next president who will come, we will agree with Kenyans and entrench it in the constitution that education should be free for all, not at the mercies of some people who come into the leadership and they think they can do whatever they want. Kenyans never envisioned that a time will come when we will have a leader who will make sure hard for Kenyans to access education.
Na tuambie William Ruto, tunajua nyinyi watoto wenu wanasomea zile shule ambazo ni za private na wengine wako ng'ambo, na wanasomea hizo shule na zile pesa zetu za ushuru ambazo hawa maskini wanalipa. Tunataka kuambia William Ruto na hawa watu wako, nyinyi endeleeni kuharibu nchi yetu, lakini siku inafika, ipo siku.
We therefore urge the government to look at the gains which we are getting from diaspora, which is supposed to replace the import or to help cover the import cover, which currently is very high.
Mtazamaji, sasa tudunda dunde viwanjani. Zikiwa zimesalia siku 5 dimba la soka la CHAN lianze rasmi nchini Tanzania, Kenya na Uganda, Rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe ameelezea hisia zake kuhusu dimba hilo wakati wa kongamano la kufungua afisi kuu la FIFA barani Afrika.
Well, I must say we're very excited. I'll be in Tanzania for an exciting competition, the CHAN, which is going to be enormously successful. It makes me proud because it also represents the best of football in Tanzania, in Kenya and Uganda, but also in East Africa and on the African continent. And the sales of tickets have been enormously exciting. This is part of the long-term investment, the long-term strategy of developing and growing African football. The next most successful African players in the AFCON as well as in the World Cup are currently playing in the CHAN. And that's why we increased the prize money significantly, and the interest and the excitement is enormous. So I'm very confident that the matches I'll be watching in Tanzania and in Kenya and Uganda will represent the very best.
Na timu ya taifa ya soka nchini Kenya imeendelea na mazoezi ikijiandaa kwa dimba la mataifa ya bara Afrika ambalo limeratibiwa kuanza rasmi tarehe 2 mwezi ujao. Wakiongozwa na kocha Benni McCarthy, Stars wanazidi kuwa na matumaini kuwa watasajili matokeo mazuri licha ya makala haya ya mwaka huu kuwa mara yao ya kwanza kushiriki kwenye dimba hilo. Kenya itamenyana na DR Congo, Angola, Zambia na Morocco kwenye kundi A. Hata hivyo, nyota Mohamed Bajaber amejiondoa kwenye kambi hiyo ya Kenya na Morocco tayari wamo nchini Kenya na wanaendelea na mazoezi.
I think preparations zimekuwa fiti. We've been together, I think, for the past 3 weeks. So tume get in a lot of work na najua kila mtu ako ready na You're just waiting for the big day come on Sunday. Mood iko fiti juu kila mtu ana expect niseme a competitive tournament juu tunajua the big names that are coming, they've been there. So for the ones of us who are going for a major tournament for the first time, tuna expect pia ku give a lot juu tunajua ni platform na ni stepping stone to a more higher level. Yeah.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo sasa ninahitimisha taarifa zetu za upeo wa TV47. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, wakiwemo ni pamoja na wapiga picha, waelekezi, wahariri na hata maripota wetu kutoka kaunti zote 47. Imekuwa fahari yangu tena kubwa zaidi. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, ninaondoka mtazamaji. Mwenzangu kwenye lugha ya ishara si mwingine ni Walter Juma. Kwa heri kwa sasa.